Tuambie kiufundi na ulivyoona kikosi chako kwa ujumla.
Bo, nani ya kwanza ni kufatana na mpango yenye ilikuwa ya timu kufatana na mpango wa mazoezi. Mnajua kama nani viongozi tulisikilizana viongozi kufatana na preparation yetu ilikuwa nafanya Morogoro.
Ndio.
Ilikuwa tulisikilizana hatuwezi fanya mechi yoyote na timu kubwa. Sababu gani? Ya kuweza kufichika wachezaji kusudi washabiki wakuye wengi leo. Ile ndio ilikuwa programu yetu. Okay? Na ile inatupatia matatizo kidogo kufatana na nani na ritme. Ritme ni kusema ile mbio ya mpira. Mbio ya mpira wakati unafanya mamechi ya kirafiki mingi na matimu yenye iko na niveau yako, inakupatia possibility ya wewe unacheza machi tatu, machi ya nne, ya tano unaisha kwanza unakuwa vizuri. Ila tuliamua vile tusicheze mechi yoyote. Tulikuwa tunacheza mechi kule kunani ku first tunafanya mazoezi bila watu kuya, tunafunga, tunacheza na mechi ya matimu moya ya niveau ya chini. Okay? Ile sasa ndio ilitupatia matatizo kidogo kufuatana na machi ya leo. Sababu gani? Hakuna ile ritme ya nani ya nani. Na sasa tukaamua namna ya kufanya kazi. Namna ya kufanya kazi nayo tukasema gisi hatuwezi cheza mechi mbele ya tarehe 4, hatuwezi cheza mechi na timu moja kubwa. Tukaamua kutumika mara mbili. C'est-à-dire inafaa kufanya kazi yenye tungepunguza wiki ya tatu ya 4 tunapunguza kazi ile wanaita volume. Volume ni kusema tukaanza saa vile saa 2 tunamaliza saa 6, tunafanya saa 3. Unasikia? Ile ndio volume. Wakati unaisha anza mazoezi ile pre-season, wakati unafika ku wiki ya tatu unapaswa kupunguza volume, unaongeza intensité. Ni kusema je? Ni kusema kama olea kutumika saa 3 me unatumika saa 1.5 me hivi. Me ile saa 3 sio unatumika hivi. Okay? Wakati unafika ku wiki ya 4, unasikia wiki ya tatu ya 4 unapunguza volume, unapunguza muda wa saa ya mazoezi me unaongeza intensité. Ikafanya saa 1.5 inafaa ikue hivi. Okay? Sasa ile kwa kuwaona kama atucheze ma mechi na matimu kubwa, inafaa tubakie na ile volume. Tubakie na volume sababu gani? Ile njo inafanya compensation ya match kubwa. Unasikia? Na njo ile jana, mazoezi ya jana tunafanya mazoezi yenye sio ya kusema utacheza kesho mechi. Mazoezi tulifanya juzi. Juzi tunafanya mazoezi mbili, asubuhi saa 2, magharibi saa 2, na tunacheza leo. Haifanyikake. Haifanyikake. Donc si ile tunajua kama malipo yake itakuwa msiku 10, siku 15 itatupatia malipo. Juu macha ya kirafiki haina faida yetu. Haikuwa sema sababu kuna pia washabiki inafaa kuwafurahisha. Tungesema juzi tufanye saa 1 gisi naombewa 48 heures, saa 48 mbele ya kucheza mechi inafaa unatumika saa 1. Okay? 24 mbele ya kucheza match inafaa unatumika miniti 45. Mesia tukupenda kufanya vile sababu gani? Tunajua inafaa tutumike nguvu kwa juu siku 10, 15 tuko na neno kubwa inatungoya Champions League. Donc wachezaji kufatana na leo unaona Sydney, mnaona iko mzito, mzito sababu gani? Sababu ya ile kazi anafanya na yeye alikuja siku 10 nyuma ya wenzake. Donc hayakuwa na niveau moya ya Papi mwenye alianza tarehe 8, hayakuwa na niveau moya ya Patrick mwenye alianza tarehe 8. Difference inaonekana na ile me problem yangu leo objectif ilikuwa ni nini? Naliambia wachezaji tukawina hatukuwina, mimi naomba tu na ile mfaa kazi kubwa organization ya team. Wakati tuko na mpira ni faa, mimi naona wachezaji wote wanapaswa kuwa na nani na ile ya kusema kama hatuna mpira tukabe. Wakati tuko na mpira tuko na possibility ya si wote kushambulia. Ile inanifurahisha na tofauti ya timu ya mwaka jana, mnaona hakuna mchezaji anatembea. Wachezaji wote huko speed, speed, speed. Na wakati watakuwa vizuri, nadhani itakuwa tena vizuri kushinda leo.
Swali kwa kocha, karibu.
Coach, hongera kwa matokeo.
Matokeo tunafahamu mwaka kwa mwaka, hongera.
Okay, tulifanya press nyingi sana mwaka jana. Baadhi ya press nyingi kama hizi mwaka jana.
Mnafanya nini? Ya.
Baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavilalamikia haswa ligi wakati inaelekea ukingoni, timu yako kuna baadhi ya wachezaji wana character ambazo wewe unazikosa.
Kweli.
Kwanza kwa msimu, kwa mechi ya kwanza ambayo tumeshuhudia takriban Watanzania wengi hapa katika uwanja wa Taifa, umewapata wale wachezaji ambao ulikuwa unawataka, hilo moja, kwa sifa zile ambazo ulikuwa unazitaka, hilo moja. Pili, una maoni gani kuhusiana na safu yako ya ushambuliaji haswa kwenye mchezo huu wa leo?
Una amri gani njoo nini?
Maoni, comments.
Ah, kwa leo.
Yes, today.
Yeah.
Coach, la mwisho. Umesema siku juzi na jana amefanya mazoezi mara mbili ya nguvu.
Ah, jana tulifanya moja na ya nguvu, haina mazoezi ya siku ya mbele ya mechi, haina
Yes. Yes. Mazoezi magumu. Yes, intensity ambayo atakuja kuwalipa baada ya siku 15. Najaribu kuangalia Yanga Champions League wanacheza tarehe 10.
10.
Tukihesabu starting from yesterday mpaka siku ambayo anacheza Yanga Champions League haifiki.
Haifai siku 15. Ila no problem. Leo kama niko na pourcentage 70, Champions League takuwa na 90. 90 inaniendelea, naweza fanya difference. Oh, unasikia? Mimi sitafute pourcentage 100 kumechi ya nani? No, mimi naenda hivi. Leo niko 70, Champions League ikakuya gisi unasema sio 15 haienea. Unasikia? Mimi nikakuwa na 90. 19. Ni vizuri kwetu. Iko vizuri. 100 nitaipata ku mechi ya kurudilia kule. Okay? Niko vizuri. Niko vizuri.
Sawa, swali la pili.
Swali ya pili ilikuwa kushambulia.
Ewe, una comment gani kuhusiana na safu ya ushambuliaji
Bo, comment ya ushambuliaji, mkaangalia tofauti ya wachezaji ya timu yetu ya mwaka jana. Ya ilikuwa. Ukaangalia hapa wakati tunatoka na mpira, deja alikuwa anawaambia kake mie mpira wangu wa philosophy inafaa wachezaji wawe na mbio sana. Mbio kule mbele inafaa kuwa na mbio. Na wachezaji wote wanakuya, Mapinduzi, Patrick, nani, Sydney, Falcao ameona, Falcao anakimbia kumpita Sydney, Falcao anakimbia kumpita Sydney. Donc ile njo nani yangu mwaka huyu, kama niko na wale wa mbio tutafanya difference. Leo nakwambia Sydney angekuwa kama iko na pourcentage 90 leo, Sydney angeingiza goli 2. Mais ile problem unaona, hata kama anabakia moja kwa moja ana ile uwezo wa kusema niende ni mchenge. Oh, Sydney ile njo nguvu yake. Unabakia moja kwa moja anakubeba. Anakubeba na anakuacha. Unasikia? Me hapa leo ukaangalia Sydney anakuya moja kwa moja jua ana ile capacity ya kusema nitie ile wanaita turbo. Unaona hii gari kubwa ile wanaita V6 ya ile ana namna kutia. Sababu gani? Miguu yake ayampatia nani? Na anapaswa kupunguza tena kilo 4. Unasikia? Kufatana na kilo yake ya form ya uwezo sasa kufanya kisha anapenda. Unasikia? Donc leo tunashambulia, tulishambulia vizuri saa moja, saa moja hatukushambulia vizuri. Me ila mimi nakwambia kwa kushambulia vizuri sana inafaa kuwa mwili ukuwe nayo vizuri sana. Tulishambulia mara mingi na tulipata nafasi ya kuingiza goli mara mbili au mara tatu. Wakati uko na kilema, uko na possibility ya kuingiza. Na wakati watakutunza kwa difference.
Swali la mwisho, hajamaliza, hajamaliza. Tulifanya press nyingi sana msimu uliopita kama hizi, hasa kuelekea mwishoni mwa ligi kama hivi.
Mimi na wewe tufaa.
Kama hivi yote ulielezea wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga, wengi wao hawana sifa zile ambazo wewe unazihitaji.
Oui.
Yes, starting kwa mechi hii ya leo ambayo tumeshuhudia Watanzania wengi, umewapata wale wachezaji ambao sifa wewe ulizokuwa unazihitaji?
Antuka kule mbele napata wale wachezaji.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Kule mbele napata wale wachezaji, nakutaia Falcao, nakutaia Sydney. Hakuna hata mmoja anakimbia. Hakuna mchezaji wangu wa zamani anakimbia sawa wawili. Makambo alikuwa anaingiza magoli, mimi Makambo akimbia. Makambo alikuwa anakimbia, sio vile mimi napenda. Sio alikuwa anamwambia hapo. Sio vile mimi napenda. Striker ni mtu mwenyewe anaenda anakonga, anakimbia tokea mwanzo mpaka mwisho. Unasikia? Wale nawapata. Wale nawapata. Na utaona. Wale nawapata kwa ile nawapata. Kule mbele, kule pembeni. Na nilikuwa nawaambia mchezaji wa kule pembeni kazi yake ni nini? Kuchenga, pika cross, tunapoteza mpira, rudia. Namna ule Patrick anakia kufunga pale. Unaona? Anashambulia, anapoteza mpira, anarudia, anakuya, anafunga, anakaba. Mapinduzi. Akaenda kule mbele akapoteza mpira, anarudia mbio, anafunga, anakaba. Ile njoo nani? Ile nani? Sikukuwa na ile mwaka jana. Wakati tunatoka na nani? Na kona. Tunapata kona, kona yao, wanapoteza kona. Wanapoteza, tuko na possibility ya kutoka.
Uliona kisi Patrick alitoka anafanya metre 50 na nani Juma alikuwa naye kukaba kokona, Messi Juma ndio anapiga ile muti. Anatokea wapi? No, anatokea kukaba huku kona. Me anafanya metre karibu 70 kwa kuweza kupata ile cross ya Patrick na anapiga mpira unapika. Inapiga nini? Hii mnaita mwamba. Ile mimi sikuwa nayo. Sikuwa na mchezaji anaweza toka kule afanye ile metre 70 kwa ulete ile counter attack. Hakuna. Hakuna. Tofauti iko kubwa sana. Iko kubwa sana. 15 timu itakuwa physique itakuwa mnani. Sawa. Simu mimi nawaambia simu wewe utakuwa vizuri wakati ucheze mechi ya kirafiki ngumu sana. Haiwezekani. Hapa tunacheza leo. Hapa tunasafiri nani? Polisi. Unasikia? Na tutacheza mechi nyingine na timu ya League 1 ya Kenya. Mechi tatu ya leo na ile mbili na kwa hii.